Champion kwa habari hii ya huduma ya watoto au niseme kwamba ministry kwa youth and children. Na lengo kubwa ambalo limekuwa ndani ya moyo wangu na ndani ya familia yangu ni jinsi ya kusaidia vijana na watoto waweze kufikia malengo yao au ndoto zao. Kwa hiyo kinachokuja ni kwamba jinsi gani ya kuweza kujenga mazingira rafiki itakayemsaidia mtoto aweze kufikia kila ambacho Mungu amekusudia hapo alipomleta duniani. Kwa hiyo kwa muda kama miaka 4 iliyopita tumekuwa tukifanya kwenye hali ya kawaida au kwamba katika sehemu ndogo, familia yangu na familia ya marafiki zangu nawaita pale nyumbani, najaribu kuwa na masomo ya kuwafanya vijana hawa wadogo kujitambua, na kwamba wasisubiri mpaka baadaye waje wale watu wakubwa ndio wajitambue, lakini wajitambue kwa sasa hivi, kujitambua kwamba ni nini kila ambacho kiko ndani yao na kila ambacho wangetamani kwamba waweze kuleta nje. Na tumekuwa tukiangalia masomo mbalimbali, hii ikiwa ni habari ya mtu kuishi maisha matakatifu, habari ya mtu kuishi kwa kupanga mipango ya bajeti, habari ya mtu kutafuta, habari ya kufanikiwa katika elimu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba lengo hasa la huduma hii ni kuwaleta vijana pamoja na kuwafanya wawe na yale maono na jinsi gani ya kufikia maono yao. Na hasa imegawanyika katika sehemu kuu kama nne au tuseme kama tano. Ya kwanza ni jinsi gani kijana aendelee kuwa na mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo tunakazia sana habari ya mahusiano ya kijana na Mungu, kwamba mafanikio yake yote duniani ni pale ambapo amekuwa connected na Mungu. Lakini zaidi pia ni kwamba ni ile hali ya kijana sasa huyu mdogo kujitambua yeye mwenyewe, kujitambua maana yake yeye ni nani, kujitambua uthamani wake, kujitambua kwamba ana potential gani. Jambo la pili ni ile kumjengea uwezo sasa kutengeneza mipango ya maono ya muda mrefu na pia muda mfupi, ili aweze kufanikiwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo na elimu, ikiwa habari ya maisha yake, hata katika jamii. Lakini nyingine ni ile habari ya kujengea tunasema nidhamu. Nidhamu kwamba mahusiano yaliyo mazuri katika familia na katika marafiki au jamii kwa ujumla. Mahusiano katika familia, katika jamii na marafiki kwa ujumla. Nikichukulia mfano mzuri ni kwamba kwa mwaka huu tumeona kwamba ni vizuri kupanua wigo kidogo na kuita baadhi ya marafiki waje pamoja, tukiwa na lengo mwaka huu kwamba ni jinsi gani kijana huyu aweze kutambua uthamani wake na hatimaye amtumikie Mungu. Discovering your value and serving God. Adiscover kama jinsi ambavyo Mungu alivyomweka. Na kwenye hii discovery tulikuwa tunaangalia habari ya kitabu cha Esther au habari ya Esther kwenye kitabu cha Esther, na kuna mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiangalia ambayo ni ya muhimu kuweza kuyazingatia. Esther alikuwa tunaifahamu wote kama alikuwa ni yatima, lakini mjomba wake akamchukua, lakini hatimaye ameweza kuwa queen. Kwa hiyo kama Esther ameweza kuwa queen wakati yeye ni yatima, basi kila mtu anaweza kainuka popote pale alipo akapanda ngazi akawa ngazi ya juu. Matakatifu, purity. Lakini sio hivyo tu, kuishi pia katika hali ya kuwa ni mtu wa kufanya maombi, kuwa ni mtu wa kujitoa kama alivyojitoa Esther, sacrifice, na kuwa mtu ambao ni wa kutii kama Esther alivyotii. Kwa hiyo tunachukua some of the things from the Bible na kuweza kubring ili kwamba tuweze kuwafanya vijana nao waone kitu cha kuiga na kufanya katika kizazi chao. Lakini pia mwaka huu tumelenga zaidi pia ile habari ya kutengeneza maono. Mtu atengenezeje maono? Hii ni kwa pale ambapo anatambua karama yake au anatambua kipaji chake, na akitambua kipaji chake, jinsi gani basi aweze kutengeneza maono kulingana na kipaji alichonacho au karama alichonacho yeye, aweze kuweka zile maono. Lakini pia tukaangalia kwamba ujumla au kijana kufanikiwa ni kwa namna gani afanikiwe, successful, how to become successful. Tunasema kwamba kufanikiwa lazima huyu mtu aweze kuwa na ile mahusiano na Mungu, God connections. Lakini mtu huyu pia lazima kwamba pia aweze kufanya kazi kwa bidii, lazima pia afanye kazi kwa bidii, working very hard.
Lakini zaidi ya yote pia aweze ni mtu ambaye anaheshimu muda wake, kutunza muda wake, yani time management. Kwa hiyo baadhi ya mambo ya kumfanya kijana huyu aweze kufanikiwa katika maisha. Na nyingine zaidi ambao ni lengo ni ile ambao tunasema kwamba ni kijana kuweza kuitambua habari ya maisha yake na kuweza kuishi kwa mali ya utakatifu, discovering yourself and living in holiness, au kuishi kwa purity. Tunasema ujana wenye tija. Kwa hiyo basi ujumla haya mambo ni kuwajenga uwezo, hatimaye waweze kuwa na ile kujifahamu wao, na hatimaye kuweza kutoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yao, ili pia iweze kuwasaidia kufikia lengo, huku wakiwa na yale mahusiano yaliyo mazuri katika jamii. Tuko na wasichana lakini hatujawaacha vijana nje. Hii itakuwa pia baadaye inclusive, lakini mara nyingi hapa tungetamani kutenga na kuongea kwenye ile hali ambao wakiwa wenyewe, na kuna wakati ambao tunawaleta pia pamoja, lakini kuna baadhi ya pindi ambavyo tungetamani kwamba wakae wenyewe wasichana na pia wakae wenyewe vijana, kwa maana kuna mambo ambayo unaweza kaongea kwa habari ya wasichana, kuna mambo ambayo unaweza kaongea kwa habari ya vijana. Na mbele ya safari itaendelea, sio lengo tu la kujenga habari ya elimu au habari ya ufahamu, hapana. Itaenda kwenye level ambayo tutaweza kuendelea kuwachukua vijana hawa na kwenda kuwaonyesha vijana wengine waliofanikiwa kwenye umri wao, la kwamba kuwa na vijana wa mfano ili waweze pia kuona habari waliofanikiwa. Kwa hiyo baadaye kutakuwa na ile habari ya kufanya mambo ya kwenda sehemu kutembelea tours to learn other things from other people what they are doing and see by example. Na kingine ambayo itakuwepo ni ile habari ya kwamba wawe na ile dunia inaenda katika ile hali ya kujiajiri, hali ya entrepreneurship, hali ya ujasiriamali. Kwa hiyo lengo kubwa pia ni kwamba mwisho wa siku vijana hawa waweze kuwa na vitu vya kubuni wenyewe na kufanya katika kiwango chao na mbele ya safari katika kufikia malengo yao. Kwa hiyo waweze kuwa na ile element ya productive. Wanaweza kufanya vitu mbalimbali katika kuwasaidia wazazi wao, hata kuwa na bustani nyumbani tu, hata kufuga tu kama kuku, hata kuweza tu kuwa na ile hali ambao watatumia fedha zao katika njia ambao ni ya uangalifu. Na hatimaye basi tutaweza kuachieve hiyo kama tutaweza kuandaa viongozi wakawa ni viongozi ambao mwisho wa siku wataweza kuwa na ile tabia ambayo itafaa kwamba kweli hawa wameandaliwa. Ama nihitimishe kusema kwamba kila kitu ambao kimefanikiwa kimewekezwa, kila kitu ambao kimefanikiwa kimeandaliwa. Kwa hiyo ni mara nyingi ni rahisi useme kwamba vijana wameharibika, watoto wameharibika, lakini tujiulize kwamba ni kwa kiwango gani ambao tumewaandaa. Kwa hiyo tuko mahali hapa kuwaandaa wawe viongozi wa sasa na wa baadaye, waweze kufikia ndoto yao na waweze kuwa ni watu ambao ni wa manufaa katika jamii kwa ujumla. Tunaanza, tutahitaji baadaye ushirikiano, partnership na watu wengine kwa kuwaleta watoto wao na kuamua kusaidia watoto wao, lakini pia pale ambapo tutafungua baadaye wigo, tutahitaji ile habari ya partnership tuweze kuwafikia vijana wengi. Hapa leo tuna vijana 17, lakini lengo ni kwamba sio 17 tu, tuwafikie wengi na hali hii. Kwa hiyo tutahitaji baadaye ndio uongozi wa Mungu, tuombee, tuungane pamoja, lakini pia baadaye ushirika tuweze kufanikisha na kuwafikia vijana wengi. Na niseme tu kwamba vijana ambao leo niko nao hapa ni vijana wa marafiki zangu wote ambao tunafanya nao kazi, tuko majirani, tuna uhusiano na wao kwa karibu. Kwa hiyo ilichotokea sasa hapa ni kwamba nimewaeleza marafiki na majirani habari ya jambo ambao nimekuwa nikilifanya kwa muda wa miaka 4 au mitatu minne iliyopita, nimekuwa nikifanya katika pale nyumbani kwangu mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo nimepanua wigo kwa kuambia baadhi ya marafiki zangu kwamba kama wataona vema watoto wao waweze kuja kushirikiana, na waliposikia wakawa na mwitikio mkubwa sana, na wakawa na ile pia utayari wa kuwatoa vijana wao. Kwa hiyo ikawa sio ngumu kuwaleta hawa vijana, manake kwanza ni urafiki wa marafiki, ni watoto wa marafiki zetu, lakini zaidi ya yote ni kwamba waliona pia tija ya kwamba wao waweze kuja kwa ajili ya kitu ambacho kinaendelea au mafunzo ambayo yanaendelea kwa mahali hapa. Mwitikio ni mkubwa. Kuna baadhi ambao ni kweli tumewasahau, lakini wakati mwingine tutaandaa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa sasa hivi.
Lakini jambo la kwanza, kuna mwitikio mkubwa kwa wale marafiki na wale wandugu, lakini pia kwa watoto wenyewe waliokuja wanaonyesha ile utayari wa kujifunza, utayari wa kushirikisha, utayari wa kuuliza maswali, utayari wa kujifunza. Kwa hiyo hayo ni mwitikio mkubwa ambao tumeiona siku ya leo.
Tofauti na wapendwa.
Hatulengi vijana waliookoka au ambao wale tu waliomshampokea Bwana Yesu, hapana. Lengo ni kupata vijana wote, maana ukiandaa mazingira haya itawafanya wasaidie kumjua Mungu wao. Kwa hiyo tuko tayari kuwapokea vijana ambao hawajaokoka, wala ambao bado hawajampa Bwana Yesu maisha yao, kwa lengo kwamba mwisho wa siku pia watabadilika na watamkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika kuyatimiza yale malengo ambayo Mungu amewawekea.
Kwa majina naitwa Vanessa Jacob Lema, ni msichana wa miaka 12, nimeokoka. Nimekuja kwenye Dadas Club, nimejifunza mengi mpaka sasa hivi. Nimecheza, nimekula na kujifunza mengi. Na washauri wawe karibu na Mungu, wasome neno la Mungu na wapende kuomba.
My name is Nai. The Girls Club is so fun. It is so good because you learn what you need to have in life or what you need to go for the future. And I am so happy in being in this Girls Club because I know I'll make a step from where I am from now. And so I am advising you are welcome in the Girls Club because it is so experienceable and it grows someone from the place to where.
My name is Victoria. I'm going to explain what I have experienced in the Girls Club. I like the Girls Club because it's controlling you what to do on the future and how will you be when you do right way or bad way. And I like the Girls Club because it's only girls who can talk more about ourselves. And I like how teachers they're teaching, and also we play, we eat, we talk, we walk around. That's what I like about Girls Club. Thank you.
Jina ninaitwa Irene Peter Mgara, ni binti mwenye miaka 16, kidato cha 4. Katika siku ya leo Dadas Club ama Girls Club tumejifunza mengi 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 sana ya kutujenga kiroho na kimwili. Hivyo basi ni sisi tu wenyewe kuyafanyia kazi yaweze kutusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Jina langu naitwa Mercy Makene na nimekuja hapa kushiriki katika Girls Club ambayo huwa inafanyika kila likizo tunaporudi kutoka shule kuja nyumbani, na inaendeshwa na Mwalimu Zelote na tunaifanyaga maeneo mengi, na kila leo tumekuja hapa MCCDC kwa ajili ya Girls Club ya kipindi hiki cha Easter. Na hii Girls Club imenisaidia sana kwa kuwa inanisaidia katika kujifunza namna kuishi na namna kujivalue kama msichana. Na katika masomo ambayo tumejifunza kwa siku ya leo, tumejifunza namna kuishi katika kumpendeza Mungu na katika usafi wa moyoni na usafi wa kimaisha. Mimi kama msichana wa Kikristo napaswa kujifunza namna kujithamini na kujipenda na kujitunza ili Mungu aweze kunitumia kama chombo chake cha kueneza Injili kwa dunia nzima. Kwa hiyo hiki nimejifunza katika Girls Club ya hapa, lakini pia imenisaidia kuweza kujua watu mbalimbali, kupata marafiki wengine pia na kujua kufahamiana na watu wengine ambao tunakutana nao katika Girls Club ya mahali hapa. Lakini pia inanisaidia katika kipindi cha mapumziko napotoka shuleni, napata kitu cha kujifunza na kushare na marafiki zangu baada ya kutoka shuleni, na tunakutana hapa katika Girls Club na kuwa na siku ya baraka sana.
Naitwa Margaret Peter na siku hii ya leo nimefurahi kuwepo hapa katika Girls Club ambapo nimejifunza mambo mengi ikiwemo marafiki na characteristics za marafiki wazuri na wabaya. Marafiki wazuri wanakuombea na wanakuadvise. Hawataki uende kinyume na mapenzi ya Mungu, wanakuinsist in prayers, lakini bad friends wanakuwa na wivu na pia hawakutakii mema. Pia tumejifunza kuhusu kijana anaweza kudharauliwaje kupitia usemi wake. Kijana anaweza kudharauliwa kupitia usemi wake kama ni mbea, Anatukana, alafu ni msengenyaji, na pia kijana anaweza kudharauliwa kwa mienendo yake kama ni mvuta bangi, ana kiburi na vitu kama hivyo.
Kwa jina naitwa Mary Emmanuel. Nimekuja huku kuja kwenye hii training, nimejifunza mengi, nimefaidika hapa. Kwa mfano tunacheza huku uwanjani, tunapata marafiki, tunajifunza neno la Mungu, kujiamini, kujiona kwamba mtu anafaa, kujipenda, kujitunza, mambo kama hayo. Na washauri watu ambao hawajafika huko, wakipata fursa tu, wakisikia sehemu kuna kitu kama hichi wahudhurie, maana kweli watanufaika.
Nzuri sana ndugu yangu, na niseme tu kwamba vijana ambao leo niko nao hapa ni vijana wa marafiki zangu wote ambao tunafanya nao kazi, tuko majirani, tuna uhusiano na wao kwa karibu. Kwa hiyo ilichotokea sasa hapa ni kwamba nimewaeleza marafiki na majirani habari ya jambo ambao nimekuwa nikilifanya kwa muda wa miaka 4 au mitatu minne iliyopita. Nimekuwa nikifanya katika pale nyumbani kwangu mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo nimepanua wigo kwa kuambia baadhi ya marafiki zangu kwamba kama wataona vema watoto wao waweze kuja kushirikiana, na waliposikia wakawa na mwitikio mkubwa sana, na wakawa na ile pia utayari wa kuwatoa vijana wao. Kwa hiyo ikawa sio ngumu kuwaleta hawa vijana, manake kwanza ni urafiki wa marafiki, ni watoto wa marafiki zetu, lakini zaidi ya yote ni kwamba waliona pia tija ya kwamba wao waweze kuja kwa ajili ya kitu ambacho kinaendelea au mafunzo ambayo yanaendelea kwa mahali hapa. Lakini jambo la kwanza, kuna mwitikio mkubwa kwa wale marafiki na wale wa ndugu, lakini pia kwa watoto wenyewe waliokuja wanaonyesha ile utayari wa kujifunza, utayari wa kushirikisha, utayari wa kuuliza maswali, utayari wa kujifunza. Kwa hiyo hayo ni mwitikio mkubwa ambao tumeiona siku ya leo. Lengi vijana walio tuseme waliookoka au ambao wale tu waliomshampokea Bwana Yesu, hapana. Lengo ni kupata vijana wote, maana ukiandaa mazingira haya itafanya wasaidie kumjua Mungu wao. Kwa hiyo tuko tayari kuwapokea vijana ambao hawajaokoka, wala ambao bado hawajampa Bwana Yesu maisha yao, kwa lengo kwamba mwisho wa siku pia watabadilika na watamkubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao katika kuyatimiza yale malengo ambayo Mungu amewawekea. Hatujaanza kwenda mashuleni kwa program hii. Kwa sasa tunaanza kufanya katika ile level ya kuweka sehemu moja kama ulivyoiona. Habari ya mara ngapi tutaangalia mbele ya safari kwa kadri tutakapokuwa tunaongozwa na Mungu na pia na ushauri kutoka kwa marafiki zetu. Kwa hiyo mbele ya safari tutajua baadaye namna ya kufanya kwa undani zaidi. Kwanza niwashukuru kwa wale wote leo ambao wameruhusu watoto wao kuweza kuja hapa. Niwashukuru sana kwa kutuamini na kwamba kukubali kwamba watoto wao tukabidhi. Lakini ya pili ni kwamba utayari wao kwa kule mbele ya safari kushirikiana kwa ajili ya watoto hao kufuatilia mambo ambayo wamefunzishwa, wafuatilie kule nyumbani, lakini pia baadaye kwenye kufungua baadaye wigo kuwapata wengine zaidi.